Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawakaribisha kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Katika video hii nimeweza kuomba radhi kwa sababu sionekani vizuri. KPLC wameweza kuanua stima zao, sasa hivi tunatumia mwangaza wake Mwenyezi Mungu. Saa chache tu baada ya Rais William Ruto kuwafuta kazi mawaziri wote except Musalia Mudavadi pamoja na Deputy President Rigathi Gachagua, International Monetary Fund, benki ambayo inapeana mikopo kuja hapa nchini, imeweza kujitokeza na kuzungumza. Wameweza kutuma ujumbe kuja kwa taifa la Kenya. Unajua, International Monetary Fund wamekuwa wakipea Rais William Ruto mikopo kuweza kutimiza baadhi ya miradi yake huwa ambayo anasema kwamba anaomba usaidizi kutoka kwa marafiki zake waweze kumpea pesa ili aweze kutimiza miradi moja, mbili, tatu. Na sote tunajua kwamba International Monetary Fund ama ukipenda IMF headquarters zake ziko upande wa Washington DC, Marekani. Kwa hivyo saa chache tu baada ya Rais William Ruto kuweza kuwafuta mawaziri wale kazi, wale ambao sasa walikuwa hapo zamani, International Monetary Fund imeweza kuja na kuzungumza. International Monetary Fund wanasema kwamba wataenda kuadjust ile loan ambayo walikuwa wamepangiwa kuja kuipea Kenya. Unajua katika taifa letu la Kenya huwa hatukusanyi pesa zitoshe kwa ile budget ambayo Kenya inaunda. Mfano kama budget ambayo iliweza kutupiliwa nje ilikuwa ni ya 4 trillion. Around 900 billion zilikuwa ni za mikopo, tulikuwa tunaenda kukopa. And those 900 billion ambazo tulikuwa tunakopa, International Monetary Fund walikuwa wamepewa nafasi ya kuweza kutupea mkopo wa 124 billion. So baada ya Rais William Ruto kuweza kufutilia mbali ule mswada wa bajeti na pamoja baada ya kuweza kuwafuta kazi wale mawaziri, sasa International Monetary Fund wameweza kusema kwamba wataenda kukuja hapa nchini waweze kufanya what we call assessment, waangalie Wakenya wanataka loan ama wataki. Then from that report they are going to lower down what we call the fiscal year borrowing, yani kile kiasi cha pesa ambacho wangetupea wataenda kukipunguza, kwa sababu hii leo katika magazeti hapa nchini yanasema kwamba the International Monetary Fund on Friday announced it will embark on assessing the current developments in Kenya. While addressing the press, the fund's spokesperson Juliana Kozaki stated the IMF will include the assessment report in its ongoing program review with the country. According to Kozak, the ongoing review will grant the fund an opportunity to adjust its fiscal recommendations in favor of Kenya. The International Monetary Fund spokesperson disclosed the adjustments will be based on the evolving situation in Kenya, including the recent demonstrations that led to the withdrawal of the Finance Bill 2024. Nikiweza kumnukuu, aliweza kusema kwamba at every program review we do take opportunity to assess developments and make adjustments considering the evolving circumstances. And that's exactly what we are going to do in our active and constructive discussions with the current authorities. The International Monetary Program was expected to provide 124 billion to Kenya in external funding in fiscal year 2024-2025, or about one third of the government's budget net external financing. International Monetary Fund statement comes a week after President Ruto held a phone call conversation with the fund's chief Kristalina Georgieva, in which the duo discussed several issues Regarding the withdrawal of the defunct Finance Bill 2024. According to the sources privy to the information, Ruto was informed that the withdrawal of the finance bill was likely to result in Kenya's missing key programs. However, there was an agreement among major donors that International Monetary Fund needed to show flexibility on program targets. During the call, the head of the state was also urged to show a commitment to reducing wasteful spending, cracking down on corruption and increasing accountability in exchange for the flexibility. So unasikia International Monetary Fund wanasema kwamba itabidi waende kupunguza ule mgao wa loan ambao wangeweza kuupea Kenya, na wanasema kwamba haya yameweza kukuja baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z pamoja na baada ya hatua ya Rais William Ruto kuweza kuwafuta kazi mawaziri. Unajua, kufutwa kazi kwa mawaziri ilikuwa ni mojawapo ya demands ama matarajio ya vijana wa Gen Z ambao waliweza kumwambia kwamba we want you to dissolve the entire cabinet secretaries. Now the Gen Zs wameweza kujitokeza wakimwambia President Ruto now kuweza kufutilia mbali mawaziri, hiyo ni mojawapo ya matakwa ambayo tulikuwa tunataka. Now President Ruto, you are remaining with firing the PSS. Tuko na principal secretaries ambao ni wakorofi, wanafaa kufutwa kazi. Vilevile tunataka uweze kuunda IEBC within 30 days, tuweze kujua ni nani ambaye atakuwa chairman, ni nani ambaye atakuwa commissioner, whether ni watu wako ama ni watu ambao watakuja kuleta umoja katika taifa la Kenya. Vile vile wanamwambia Rais Ruto wanataka the cost of living iweze kuteremushwa. Kumbuka kwamba katika hiyo article ambayo niliweza kukusomea, International Monetary Fund waliweza kumwambia President Ruto kwamba kama unataka tuweze kukupea kiasi cha mikopo, lakini sio ile mikopo ambayo ulikuwa unataka tuweze kukupea 124 billion. Punguza ufisadi, punguza kitu ambacho kinaitwa misuse, unnecessary misuse of money. Ili kupunguza ufisadi, amewafuta kazi mawaziri wake wote, ndiposa aweze kuchagua mawaziri wapya ambao hawatakuwa na ufisadi. And trust me, William Ruto and Raila Odinga, they are going to sit down. Trust me, they are going to sit down, kisha waweze kukuja na list mpya, na wale ambao watabahatika kuweza kuchaguliwa kama mawaziri, because I'm not expecting the former fired cabinet secretaries to be reinstated, waweze kurejeshwa. I'm not expecting at all. Kwa wale ambao watabahatika kuweza kuchaguliwa kama mawaziri, number one, wataepuka sana sana kuweza kuvaa masaa ambayo ni expensive, the likes of Kipchumba Murkomen. Wataepuka sana kuweza kujionyesha onyesha. Kitu ambacho watatilia mkazo ni kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ili iweze kuwaridhisha wananchi. Wataepuka sana kuzungumza maneno ambayo yatawaghadhabisha vijana wa Gen Z, more so Kenyans, because kama unakumbuka vizuri kabisa, watu ambao wameweza kusababisha mawaziri ambao sasa hivi wameweza kuenda nyumbani kuweza kufutwa kazi, it's because of Gen Z's protest. Kama si maandamano ya Gen Z, hao mawaziri hawangeenda nyumbani. Kwa hivyo wataenda kuepuka sana sana kuzungumza maneno ambayo yataweza kuwakasirisha wananchi, kuwatishia wananchi, ho, unajua sisi ndio tuko mamlakani, sisi ndio tunajua cha kufanya. Vilevile watakaochaguliwa wataepuka sana sana kujiingiza kwenye masuala na siasa. And according to the speculations, ladies and gentlemen, expect the reduced cabinet ministry. Mawizara yatapunguzwa kutoka 22 hadi 15.
Na hawa 15 watakuwa wamepigwa msasa, wameweza kuchunguzwa kutokana na kwamba yale masharti ambayo William Ruto aliweza kupewa ni kupunguza ufisadi. Endapo President Ruto atafanya makosa kuweza kuwarejesha wale ambao wameweza kuwafuta kazi, bila shaka hatakuwa ameweza kufanya chochote, ila tu atakuwa ameweza kurejesha wafisadi katika serikali yake. Let's meet to the next video. God bless you, ladies and gentlemen. I don't know what is your take over International Monetary Fund remarks ambazo wameweza kumwambia President Ruto kwamba kutokana na jinsi ambavyo umeweza kufuta mawaziri kazi, kutokana na yale maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika taifa la Kenya, kutokana na mswada wa bajeti ambao uliweza kutupilia nje, we are going to sit down and assess some things. From there we come up with a certain list ambayo itaenda kuangazia kile kiasi cha mikopo ambayo tutakupea. Hatuendi kukupea mikopo ambayo ulikuwa unahitaji ya bilioni 124 kwa sababu mswada wa bajeti umeuweka kando. Let's meet to the next video. God bless you.